Beba Yesu, beba Yesu. Nimekuja kutangazia mtu ya kwamba yule punda alikuwa amedharauliwa, yule punda hakukuwa na heshima, hakukuwa na chochote cha kufurahisha, alifanyishwa kazi kama punda. Alipombeba Yesu, historia yake ikabadilika, historia yake ikabadilika. Wako maeneo haya, haijalishi umedharauliwa, haijalishi maisha yako yamekuwa magumu. Leo Yesu amekuja, leo Yesu amekuja, nasema Yesu amekuja, Katika maishani mwako historia yako inabadilika.
Yesu amekuja, Yesu amekuja.
Yesu akija maishani mwako, historia yako inabadilika.
Habari za Yesu zilipofika kwenye mji, watu wa mji waliona ni kana kwamba ni mambo ya kawaida. Maana Yesu alipowatokea wanadamu, wanadamu wakapata kukombolewa. Yesu alipowatokea wanawake, wanawake wakapata kukombolewa. Kwa hivyo kunatokea mama mmoja alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 30, kwa miaka 12. Na habari hizi zilipofika, Yesu akaambiwa habari za Yesu. Yule mwanamke akasema, mimi nitajipiga moyo konde. Akamkaribia Yesu. Yaani akaona siwezi enda mbele ya Yesu, akaamua kupita mlango wa nyuma. Yesu alikuwa amezingirwa na wale wazee na wale walikuwa ni makuhani, na makuhani wakaelewa sheria ya damu, na kama mtu yote anayetokwa na damu akikugusa utakuwa najisi. Kwa hivyo wakajua tukikaribia mama huyu tutakuwa najisi. Kwa hivyo walipomuona wakajua yeye ni mwenye dhambi sana, wakamwondokea, wakamwondokea, wakamwondokea. Yule mama akaona hata kama amenitoroka, wamenitengenezea highway ya kukutana na jemadari Yesu. Ya Yesu alipogusa vazi la Yesu, mara damu ikakoma na akatoka na pawa, akatoka na pawa, akatoka na pawa, akatoka na pawa. Ukikutana na Yesu unapata pawa. Ukikutana na Yesu unapata pawa, unapata pawa, unapata pawa, unapata pawa. Yesu unapata pawa, na pawa hii ikasaidia yule mama. Haleluya!
Hakika miano hapa panaitwa miano, inatangazia mtu hata maisha yake inalinganishwa na huyo mwanamke aliyetokwa na damu. Haijalishi umefungwa kwa miaka mingapi, siri ni kukuja kwa Yesu. Biblia imesema kwamba akasema hata sihitaji kukulishwa mafuta, sihitaji kitambara, si chochote, nahitaji nishike pindo la Yesu tu, pindo la Yesu tu. Na nataka usikie leo Yesu ana nguvu nyingi, mpaka nguo zake zinasimamisha damu. Haujaelewa hii maneno? Yesu ana nguvu nyingi mpaka nguo yake pekee, nguo pekee mtu akigusa anapona. Yaani vazi, huyu ni nani? Anaitwa mwanaume, anaitwa Simba wa Yuda, anaitwa Mtawala, yeye ni mfalme wa falme, hata mavazi inaponya. Mwanamke huyu akaelewa, akajua kwamba wale wamezunguka Yesu, lakini hawaelewi ni nguvu gani amebeba. Akajua ya kwamba mimi nitaenda kisiri, naenda kama watu wa Miami, pendwa, hata kama unaogopa watu, wewe jifiche, ukuje kanisani pale madhabahuni, pale kwa madhabahu, kuna upako, kuna neema, kuna nguvu. Wacha kwenda kwa nyumba za waganga, wacha kwenda kwa nyumba za wachawi, wacha kuinamia sanamu, wacha kuruka makobe, wacha kuingia uchi, akufanyiwa ibada. Kuna habari njema. Mwanamke akasema, sasa Biblia inasema kwamba mwanamke huyo alikuwa amemaliza mali yake yote, lakini alienda kwa waganga, alienda kwa wachawi, alikuwa ameuza vitu vyake vyote, akajua ya kwamba wanadamu watanisaidia, waganga watanisaidia. Leo ninajua siri, kunaye mmoja, kunaye mmoja, kunaye mmoja, nikifika kwake hii shida itaisha. Na mama unayelia kwa ajili ya watoto wako, unayelia kwa ajili ya ndoa, siri ni Yesu.
Siri ni Yesu, siri ni Yesu, hata pindo lake linaponya.
Sikiliza jioni ya leo, tunapoenda kumalizia, nataka niambie mzee kuja kwa Yesu, nataka niambie mama kuja kwa Yesu, nataka niambie hata vijana kuja kwa Yesu, maana waliokuwa macho ngoloa leo hii ni wahubiri, waliokuwa makahaba wakaitwa jina kahaba, majina yao yakaondolewa, wakaitwa majina kahaba. Hata kama wangepita maeneo haya, wamama wangeficha mabwana zao. Angalia yule mama Msamaria, yule mama Msamaria alikuwa kahaba, aliteka nyara mabwana za watu. Kama angepita mahali hapo, wamama angeficha bwana zao, lakini Biblia inasema ya kuwa alipopatana na mwanaume Yesu, alipopatana na mwanaume Yesu, mwanaume Yesu akamwambia, nikikupatia maji yangu wewe hautaona kiu kamwe. Nikikupatia maji yangu wewe hautaona kiu kamwe. Mama mlio mahali hapa, sikiliza wazee mlio mahali hapa, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, njooni kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu anaokoa, njoo kwa Yesu anaponya, njoo kwa Yesu anasamehe, njoo kwa Yesu anabadilisha, njoo kwa Yesu. Waliokuwa magaidi leo hii ni wahubiri, waliokuwa wamefinywa chini wameinuliwa. Mtu mmoja kwenye maandiko, jina lake ni Lazaro. Lazaro aliyekuwa mgonjwa, alikuwa amekuwa mgonjwa. Habari zikafikia Yesu, rafiki yako ni mgonjwa. Yesu akaendelea na kazi ya Bwana. Yesu akaendelea na kazi ya Bwana. Habari zikafikia Yesu, rafiki yako amekufa. Neno la Bwana linasema, hapo ndipo Yesu akasema, twende mahali pale, maana rafiki yetu amekufa. Angalia, nieleze kitu jioni ya leo. Kwa boma la kina Lazaro kulikuwa kuna watu walilia, kulikuwa kuna watu waliomboleza, kulikuwa kuna watu walisema ni lele, kulikuwa kuna watu walisema ni lele, wakasema imeisha, habari ya Lazaro imeisha, lakini mwanaume Yesu anaingia mahali pale. Nataka niambie mtu wa Mungu jioni ya leo, hiyo ndoa ambayo iko na mawimbi, karibisha Yesu ndani yake. Na watoto ambao waeleweki, karibisha Yesu ndani yao. Hiyo kazi na yumba yumba, karibisha Yesu ndani yake. Sema Yesu, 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 Yesu. Lazaro akafika mahali pale, ilikuwa imepita siku 4 akiwa ndani ya kaburi, watu walikuwa wamemaliza. Martha akamwambia, Bwana, kama ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. Watu wa Mungu, wacha kuleleka, wacha complain. Complain imefanya watu wamepoteza alama ya Kristo. Martha angemwambia ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa, ndugu yetu angepotea. Lakini Yesu anaambia Martha, mimi ndiye ufufuo, ukiniamini mimi utaona utukufu wa Bwana. Jioni ya leo mtoto wa Mungu, jioni ya leo mzee mahali hapa, amini Yesu, uone utukufu wa Mungu. Amini Yesu, uone neema ya Bwana. Amini Yesu, uone nguvu za Bwana. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba akafika mahali pale, akaangalia polepole, akawaambia, niaminini, ndugu yenu atafufuka. Hapo ndipo Mariamu akasema, ninaamini. Yesu akauliza, wapi mliweka Lazaro? Yesu alipofika mahali pale, yule aliyekuwa na nyoka, yule aliyekuwa amefika mwisho, yule ambaye walisema habari yake imeisha, neno la Bwana linasema ya kwamba kwa neno la Yesu Lazaro alitoka kaburini. Kuna watu wamewekwa ndani ya makaburi. Tamani Yesu aingie kwa maisha, tamani Yesu aingie.
Haleluya. Yaani Yesu hutaka vitu vikubwa, praise the Lord. Wakati mwanadamu ameachiliwa, watu wamemtema, wamemtenga, wakati watu wanakuzungumza, hapo ndipo Yesu anakuja. Yaani walifikiria ya kwamba the first day Yesu angefika, lakini Yesu angefika mahali pale wakati ambapo ni siku ya kwanza. Alitaka afike masaa ambayo watu wamekata tamaa, ambao watu wamegive up kwa maisha. Nimekuja kukuambia siku ya leo, wakati watu wanajitenga nawe, wakati watu wanakusengenya, wakati watu wanakuita hauwezi, hapo ndipo Yesu anafika.
Akaweza kusikia kwamba Yesu anaponya. Wakati Yesu alipita, Bartimayo alipiga nduru, Yesu, sema Yesu, akasema Yesu, akasema Yesu, akasema Yesu, usinipite leo. Akasema Yesu. Na watu walimzuia, wakasema wewe nyamazisha mdomo wako, lakini Lazaro, Yesu akamwokoa. Naye Bartimayo akapata uponyaji, akaweza kuona, akatembea kwa nuru. Leo hii nuru, hiyo nuru ya Yesu ishuke kwa nyumba yako, hiyo nuru ya Yesu ishuke kwa biashara yako, hiyo nuru ya Yesu ishuke kwa ndoa. Wewe umefungwa, una CV ambazo kazi hauna, una uwezo wa kulipa nyumba, lakini ulipoingia landlord akakwambia nyumba yako ina deposit, ukaweza kulipa. Leo hauwezi. Nuru ya Bwana, nuru ya Yesu ikumulikie leo, utalipa, hautafungiwa. Maana Yesu anafungua milango. Yule jamaa aliitwa Bartimayo hakuweza kujua kuna siku moja Yesu atamwokoa. Nasi tumeleta Injili siku ya leo, siku ya leo Yesu akuokoe, Yesu akutetee. Kila minyororo itingishwe leo, kila minyororo ing'olewe leo, kila madhabahu yaliyoinuka juu ya maisha yako yanakunenea, hauendi mbali, hausongi mbali. Leo hii hiyo madhabahu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaondoa kila vifungo, inaondoa kila vizuizi, inaondoa. Kuna roho inawanenea, usiende kwa kanisa, kaa kwa TV. Wakati unakuja yule pasta wa TV haonekani, lakini wa karibu ndiye anaambiwa kuja, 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 kuja. Naye tamaa inaingia. Sasa anasema kwa hiyo mazishi mniwekee gari mafuta, leteni sadaka, sijui fanyeni nini. Rudi kwa Yesu. Wakati mlisho zinainuka, damu ya Yesu inasimamisha roho ya mauti, roho ya magonjwa, damu ya Yesu inaondoa. Usichelewe wewe kijana. Wengine wanasema ukiweka tattoo wewe ndiye shujaa, unatembea katika Kayole, katika Kayole kuna watu walitangulia, walikuwa shujaa, haungeongea mchana wanakunyang'anya, wanakuambia utaniua, lakini leo hii alienda wapi? Wewe yako ni shadow. Rudi kwa Yesu, wacha bangi, wacha usharati, wacha wizi, toka kwa Yesu, rudi kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa giza, toka kwa giza, toka kwa giza. Mji wa Kayole tunanena, Yesu anabisha mlangoni. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo, njoo, njoo.
Biblia inasema Petero usiku mzima wakajaribu kushika samaki, lakini hata hawakushika upondo. Upondo. Yesu akawauliza, iko wapi samaki? Wakamwambia hata hatujashikanisha leo. Yesu akawaambia, nenda mpaka kilindini, nenda mpaka kilindini. Yaani naongea kuhusu habari ya Yesu. Unangojanga wakati umechoka, wakati umefika mwisho, wakati wanadamu wamekupea majina, wakati umedharauliwa, wakati umetengwa, wakati unaona hakuna mbele wala nyuma, hapo ndo mwanaume wa wanaume huwa anatokea. Ninaongea na mtu maeneo haya ambaye analinganishwa na Petero, amekaa Nairobi, hajawahi hama single room, akitoka single room anatafuta single room nyingine, yaani hujanielewa, anaishi maisha iendelee, maisha ya level moja, akitoka kwa mjengo hii anaenda kwa mjengo hii, na kuna degree, yaani kazi yake ni kukaa kwa mara kukungoja watu ili aende awafulie nguo. Yaani hiyo ndio maisha ameishi Nairobi. Ninaongea na huyo mtu, na Yesu akakuja akapata Petero na Yeremia wanaosha neti na hawana nyinyi, yaani wanaosha neti na hawana chochote. Yesu akasema, nimekuja kushika samaki, iko wapi samaki? Petero akasema, tumekaa usiku kucha, tumeuma na umbo, tumekaa nyoka tu tumepanda kata shingo, lakini kwenye samaki
Utapata. Yesu akamwambia, walikuwa wamejashika, maana sikukuwa, lakini nimekuja, lakini nimekuja. Nenda mpaka kilindini. Nataka unielewe namna hii, uko na meli, uko na neti, lakini kama hauna Yesu, hata samaki zitakutoroka, baraka zitakutoroka. Ninaongea na mtu amejaribu chochote, jaribu yote, inagonga mwamba wa kubali ndio unahitaji Yesu. Sasa hiyo meli yako unahitaji na saa, unahitaji Yesu. Akiingia ndani ya hiyo meli, ingia ndani ya hiyo meli.
Sikiliza hii. Sasa Yesu aingie mahali pale, Simeoni hakupata chochote, Simeoni hakushika chochote, lakini wakati Yesu anaingia hapo, Yesu akanena na Simeoni akamwambia, enda baharini, ukatoe samaki.
Enda baharini
Simeoni akasema ya kwamba nimefanya kazi hii ya kunichokesha, lakini sijapata chochote, Lakini Simeoni akasema neno ambalo ninapenda, akasema lakini kwa neno lako nitaenda baharini.
sijashika kitu. Kwa neno lako Nitaenda.
Sikiliza siku ya leo, Bwana Mungu akisema ndio, yeye akisema ndio, akisema ndio, yeye leo akisema ndio, leo mama Mungu akisema ndio, nasema leo baba akisema ndio, Wanielewe mtumishi, nasema leo Mungu akisema ndio, wewe leo Mungu akisema ndio, ndio, leo baba akisema ndio, leo yeye tu akisema ndio kwako, yeye aliyejua akisema ndio, natangaza leo Mungu akisema ndio, yeye leo akisema ndio, baba akisema ndio, yeye akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
Akisema ndio, akisema ndio, akisema ndio, leo akisema ndio, akisema ndio, aseme ndio, aseme ndio, aseme
Simeoni akasema, lakini kwa neno lako nitaenda baharini. Mama uliye mahali hapa, mzee uliye mahali hapa, wacha kiburi, wacha uzoefu, tembea kwa neno la Bwana, tembea kwa neno la Mungu. Nataka tuombe jioni ya leo. Nataka tuombe jioni ya leo.
Yes.
Kuna watu wako kwa nyumba hizo.
Yes.
Wamesikia habari za Yesu. Kuna watu wako pande hii.
Yes.
Wamesikia habari za Yesu. Mimi ambaye ninaongea hapa, mimi nilikuwa Samara, singeongea vile naongea, lakini habari za Yesu ilipofika kwa anga yangu, roho ya usamara ikaondoka, mateso ya usamara ikaondoka, vifungo vikaondoka. Na leo ninatangaza Yesu anaweza. Leo ninatangaza Yesu anaweza. Leo ninatangaza Yesu anaweza. Leo natangaza Yesu anaweza. Nataka tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu anaweza. Nataka tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu anaweza. Nataka tuombe na ndoa iko mahali hapa. Bwana Yesu anaweza. Nataka tuombe na watoto wako mahali hapa. Bwana Yesu anaweza. Nataka tuombe na wazee wako hapa. Bwana Yesu anaweza. Nataka niombe na mtu mahali hapa. Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Wacha niwaambie watu wa Kayole.
Yes.
Siku moja Yesu alikutana mwanamke kahaba. Watu walikuwa wamemdharau. Watu walikuwa wamempea majina mengi mabaya. Watu walikuwa wamempea mambo ambayo si ya kawaida. Lakini mwanamke akakutana na yule mwanaume. Mwanamke akakutana na yule mwanaume Yesu. Na dhambi zake zikafika mwisho. Na dhambi zake zikafika mwisho. Mambo yake yakafika mwisho. Majina mbaya yakafika mwisho. Umalaya ukafika mwisho. Wewe dada unayenisikiza, wewe mama unayenisikiza, unapopata mwanaume tu, wa kwanza umetoa mimba, wa pili umetoa mimba, hata watu wako wamekuchukia.
Yes.
Siku ya leo mpokee Yesu, siku ya leo mpokee Yesu. Yesu hawezi kukuacha. Siku ya leo mpokee Yesu. Haijalishi wamekuacha wangapi, haijalishi ni nini wamekutendea, haijalishi ni nini wamekutendea.
Yes.
Siku ya leo mpokee Yesu. Siku ya leo mpokee Siku ya leo mpokee mwanaume, mwanaume aliyekufa msalabani.
Yes. Yes.
Wacha niwaambie leo, mkutano uliwekwa juu mbinguni, wakasema kwamba ni nani atashuka kule kuja kuokoa watu.
Nyuma kujeni Ndio.
Malaika Mikaeli akasema wacha nifanye ulinzi. Gabrieli akasema wacha nichukue uchumi. Mwanaume Yesu akasema wacha niende.
Ndio.
Mwanaume Yesu akasema wacha niende.
Ndio.
Hakika huyu Yesu wakati Zangu ziliokolewa, dhambi zangu ziliondolewa. Wewe mwanaume umeishi kwa pombe, wewe mwanaume umeishi kwa waganga, kila wakati unaenda kwa waganga kwa sababu ya mke. Mpokee huyu Yesu, mpokee huyu Yesu. Huyu Yesu anaweza. Wewe mwenye biashara, unapoona ya kwamba wengine wako na wateja, lakini kazi yako ni kukimbia kwa kamote, lakini kazi yako ni kukimbia kwa kamote, ako kamote kanaisha kesho, kamote kanaisha kesho.
Yes. Oh.
Yesu acharuisha.
Nataka kila mmoja aje huko mbele.
Sema anaweza, sema Yesu anaweza, sema Yesu anaweza, sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Nice.
Njooni kule huku mbele nyote mlio kule, nataka kufanya ombi.
Tunataka tupate,
Nataka tukumalize pamoja nawe.
nataka tumalize.
Yesu anakupenda, maana tunakuja kwa unyenyekevu.
Amen.
Mlio nyuma ya mitambo mkuje mbele. Mlio nyuma ya mitambo mkuje mbele. Kuna kitabu kinasema Yohana 15 mstari wa kwanza, kitabu cha upole na upendo, ni kwamba yeye ndiye mzabibu.
Yes. Yes. Yeye ndiye mzabibu.
Nataka nizungumze na baba yangu, ndugu yangu uliye kule juu kwa ghorofa.
Yes. Yes.
Shida ni kwamba hata kunguni zinafuata kule kwa ghorofa, mende pia zinaingia kule, watu panya.
Yes. Hata
Nataka tu mrudi kwa Yesu siku ya leo. Nataka tu muamini ya kwamba anaweza. Neno linasema hivi ya kwamba yeye ndiye mzabibu bora, sisi ni matawi, na baba yake ndiye mkulima.
aha. Sisi ni matawi. Aha.
Na wakati ametupa nguvu kuja kulima katika mji huu, aliye mzabibu amesimama, anahitaji uwe tawi ambalo litakunywa maji ya mzabibu.
Yes. Aha. Yes.
Wewe uko pale haujaokoka, umesumbuka katika maisha yako, ndoto zimekusumbua, hata unafikiria ujirushe kutoka juu ya ghorofa uanguke chini. Nataka tuamini na ninyi mlio hapa mbele, ikiwa haujaokoka, utainua tu mkono wako juu. Nanyi nyinyi mlio kule kwa ghorofa mnaotutazama kule, ambaye mmesimama kando, nataka tu muweze kuamini ya kwamba Yesu anaweza.
Sawa.
Jioni ya leo, ukiwa utakubali yeye aliye mzabibu katika maisha yako, maana amesema na kila tawi ndani yake lisilozaa litakusanywa na kutupwa kwenye moto.
Ulio.